Saidiana na Tawabu Isa, sijui ilikuwa ishaingia kwenye record.
Wapi? Yuko wapi?
Nilijitambulisha nikasema nasaidiana na Tawabu Isa, ndio tulikuwa tumeishia hapo. Sijui imeshaingia kwenye record.
Endelea. Yes.
Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Harrison Lukosi, wakili wa serikali. Cuthbert Mbilingi, wakili wa serikali, na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, kwa leo jopo hili katika kesi hii Kasala.
Winiwa nani?
Mheshimiwa, jopo hili linaiwakilisha Jamhuri katika shauri hili kwa leo. Mheshimiwa, kwa wingi wa jopo la upande wa utetezi, nilikuwa naomba wajitambulishe wenyewe kwa ridhaa ya mahakama yako tukufu kutokana na seniority yao.
Yes. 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 Karibuni defense counsels.
Ya Mheshimiwa, jopo la mawakili wanaotetea mshtakiwa lina comprise mawakili 30 ambao mimi ndio kiongozi Pale Saba Mpoki, nikisaidiwa na wakili Alute Mughwai, nikisaidiwa na Dr. Rugemeleza Nshala,
Pili.
Peter Kibatala wakili, Jeremiah Mutobesia.
Subiri, subiri.
Am I passing?
Yeah. Endelea.
Where are you?
Yes.
Kibatala tayari.
Mtobesia yuko wapi? Yes.
Mutobesia, Jebra Kambole, Fred Kiwelo,
Fred
Fred Kiwelo, Kiwelo,
Kibwelo. Okay.
Michael Lugina, Frederick Kiwelo, Frederick Kiwelo, Gloria Ulomi, Deus Singa, Michael Mangasa,
Yuko wapi?
Hekima Mwasipu,
Subiri.
Hekima Mwasipu,
Okay.
Maduhu Kulwa,
Maduhu.
Kulwa, Hemed Kulungu,
Rudia tena jina lake.
Hemedi Kulungu, Paul Kisabo, Deogratias Mahinyila, Ferdinand Makore, Sisti Masawe,
Subiri kwanza. Yes, Sisti Masawe.
Catherine Oscar Michael, Maria Mushi, Meshack Dede.
Yuko wapi?
Mtoto umetoka. Ni kati ya watu waliosimama.
Yuko wapi?
Atakuwa ameondoka, atakuwa yuko nje, nadhani anasubiri nafasi.
Okay. Mwingine? Mwingine?
Andrew Chima, Frederick Msaki,
Rudia tena jina la hilo la mwisho.
Msaki
Jina la kwanza.
Frederick. Meshack Dede ameingia mheshimiwa.
Meshack nani?
Dede. Jacob Mugendi. Mogendi. Edward Heche. Ikoti Lissu. Elisa Prosper. Happiness Michael.
Matumizi endelevu ya bahari na kuwawezesha wajasiriamali.
Pia jina la kwanza.
Happiness. Gaston Garubindi na Moses Gumba. Nation.
Moses Gumba, kuna mwingine?
Aha. Wa mwisho ni Nation Nkungu. Ndio hao mheshimiwa.
Okay. Yes.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, shauri hili liko mbele yako kwa ajili ya kutajwa. Lakini Mheshimiwa, upande wa Jamhuri kuna maombi mawili kwenye shauri hili. Mheshimiwa, ombi la kwanza ni ombi linalohusiana na proceedings za kesi hii. Mheshimiwa, mahakama ni mahakama ambayo kwa mujibu wa sheria CPR, even katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio imekuwa vested na mamlaka ya kutenda haki au kutoa haki na kuifanya haki hiyo ionekane. Katika kufanya jukumu hili, mahakama yako tukufu imepewa mamlaka ya kucontrol proceedings zake, lakini pia sheria imetaka tuheshimu mahakama kuanzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CPR na kila kitu, mheshimiwa. Na ili kukipa nguvu mahakama yako tukufu ili iwe na nguvu, kifungu cha 114 cha kanuni ya adhabu kinazuia any disrespect wakati wa proceedings za mahakama. Kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza a.
114.
Kifungu kidogo cha kwanza a cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Mheshimiwa, pale ambapo mahakama imeanza ni pale ambapo mheshimiwa hakimu anakuwa yuko mahakamani. Mheshimiwa, ni hatari sana kama tuko kwenye mahakama ambayo tunaitegemea itende haki afu ikawa disrespected, yaani ikawa haiheshimiwi.
Ombi letu Mheshimiwa, kitendo cha kuwa mahakama imeanza, kitendo cha mshtakiwa mbele ya mahakama ikiwa imeanza, mbele ya mheshimiwa hakimu ikiwa imeanza kutamka aliyotamka, mimi siyarudii sababu mahakama yako imeyasikia. Kwetu tunaona ni disrespect ambayo sasa isipoangaliwa itashusha integrity ya mahakama, itashusha ile heshima ya mahakama, na sio tu mahakama hii, na mahakama zetu zote kwa ujumla. Na ni vifungu ambavyo vime prohibit hicho. Na mheshimiwa, tunarejea oda yako ya tarehe iliyopita kwamba tuiendeshe hii kesi au hizi kesi kwa mujibu wa kufuata kanuni, sheria na kila kitu, lakini tuache miemko, tuache kila kitu. Nakumbuka ile onyo ulilitoa mheshimiwa. Ombi letu mheshimiwa, kwa kitendo ambacho kimetokea, tunaomba mahakama iangalie uweze kuitolea maamuzi, provided kwamba vifungu vya kuzuia haya vipo, lakini mahakama yako ilisubiri, yani imekuwa interrupted, ikasubiri kutokuita kesi mpaka yamalizike hayo ambayo yalikuwa yanaendelea, kitu ambacho ni kinyume kabisa cha sheria. Sasa kama hatutaiheshimu mahakama hiyo ambayo tunategemea inaitwa haki, tutaendelea tukulalamika haitendwi. Kwa hiyo mheshimiwa, ombi letu la kwanza ni kukiangalia hicho kifungu na mahakama yako iweze kuitolea maamuzi. Mheshimiwa, ombi la pili mheshimiwa, tunaomba ahirisho kwa sababu upelelezi wa shauri hili unaendelea baada ya jalada kupelelezwa, kuletwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kusomwa na kuona baadhi ya mapungufu machache ya kumaliziwa. Yaani kuna maelekezo ya kukamilisha upelelezi katika area fulani. Mheshimiwa, ni ngumu kuitaja area hiyo kwa kuogopa interference, lakini lililetwa kwa maana ya pale wenzetu walivyoona kwamba hapa upelelezi sawa, lisomwe. Baada ya kusomwa vikabainika baadhi ya vitu vichache havijafanyiwa kazi. Kwa Mheshimiwa, tunaomba tarehe ijayo, naamini tutakuwa tumekamilisha. Hayo ndio maombi mawili ambayo upande wa jamhuri ulikuwa unayo kwa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.